Wakati tunaendelea katika episode ya 11, acha tu nikukumbushe machache ambayo umeyatazama katika episode ya 10.
这一时间
Yupo mwanamke mmoja ambaye alikuwa akitumika katika kasri la kifalme.
读懂了心，
Yule bibi anajulikana kama Lady Chan.
不知可否。
Story ambayo alikuwa basi amempatia bibie Yunshi, alimwambia kwamba katika karne ya 20 enzi ya utawala wa Emperor Yong'an,
浮深渊，
Queen Yan aliamuru Lady Chan amue kwa sumu Chen Zhaoyi, lakini pia ikasemekana kwamba Lady Zhu alimwamuru amuue kwa sumu kaka yake ambaye basi anaitwa Shao Hu.
还有一寸土，长途爱偏开。
Huyu Shao Hu, mtazamaji, ndio baba yake na Shao Chuyi, generali au Grand General ambaye tumemwona kwa hekaheka zake mara kwa mara.
往昔花瓣
Stori yake huyu kijana ni nzito kwelikweli.
的路。
Inavyosemekana ni kwamba alifia katika vita eneo linalojulikana kama Luoshi Ridge, na siku 7 baadaye familia yake ikakamatwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa mali, yote ikiwa ni mipango aliyoifanya Lady Zhu. Kwa hiyo kuna mengi aliyoyapitia kijana huyu, nitaendelea kukufahamisha kidogo kidogo nikikukumbusha mambo muhimu ili usisahau. Basi tunaendelea kuanzia hapa.
你就那么想学武艺吗？
Ni kweli kwamba unataka sana kujifunza? Mtoto anasema ndio.
那从今日起，
Basi kuanzia kesho tutafanya kitu. Kwa hiyo baba umekubali?
答应了。
Ndio. Mtoto akashangilia sana.
彻儿和楚义相亲是好事，
Naona ni vizuri tukifanya namna hii.
拜 楚义为师。
Kwanza ana bahati kwamba atajifunza kwa mtu anayejua.
谢谢爹，谢谢娘。
Mtoto akashukuru sana, asante baba, asante mama. Yeye tangu utoto wake anaamini huyo ndio baba yake na huyo ndio mama yake. Sasa huyo binti Yunshi akamuuliza, lakini umelifikiria hili vizuri?
彻儿和楚义或许无法以，
Unajua nimefikiria sana. Kama mimi na wewe hatuwezi kuwa baba yake wa damu, si mbaya basi tukamruhusu Chuyi akawa angalau mwalimu wake.
也算是了却了我。
谢谢你。
Akamwambia asante sana Yanyu. Yanyu ana upendo sana na unaona jinsi ambavyo anaweza hata kumhudumia bibi huyu. Akamwambia sikiliza, mimi na wewe tumeoana, wala una haja ya kunishukuru kiasi hicho. Hatimaye basi mtazamaji, pamekucha asubuhi yake. Tunaenda katika nyumba ya Crown Prince.
军粮案一事致使我等损失惨重，
Tumepata hasara kubwa baada ya hizi taarifa za ubadhirifu wa mali.
太傅可
Hebu niambie una maoni gani? Mwamba akatafakari. Ukumbuke kwamba ni mwalimu wake na Crown Prince anafanya kazi kwa Crown Prince. Mwambie sikiliza mwisho.
是故意。
Inawezekana pengine basi nimeonyesha udhaifu katika mchezo huu, lakini pana kitu nataka ujifunze. Mwamba akamuuliza, umeonyesha udhaifu?
骑在孤的头上。
Unamaanisha kwamba Prince Su atanitusi au kunidhalilisha?
定是如何杀得了庞涓？
Hivi unadhani katika vita vilivyopita wamewezaje kutushinda?
但示弱，彻底麻，
Inawezekana nilionyesha udhaifu.
然后
Kwa hiyo unaonyesha udhaifu alafu kinachotakiwa ufanye baada ya pale unainuka kwa ushindi.
不足为惧。
Ndio maana nikakwambia hatuhitaji kumuogopa.
应千军的萧楚义，
Inawezekana ni ngumu kudili naye Shao Chuyi, lakini kama hatuna uhakika kwamba tutammaliza, basi tusijaribu kumchokoza.
楚义没有，若给他留一丝传，
Maana yake atakuja kurudi tena na kutulipizia kisasi.
明白。
Sasa nimekuelewa. Kwa mara ya kwanza tunamwona Yanyu akipanga na Crown Prince wamalize kabisa Chuyi kazini yake. Mwamba Chuyi ndo huyo hapo. Sasa kumbuka mtoto ameshakubaliwa kwamba ataanzishiwa yale mafunzo ya martial arts. Kwa hiyo palipokucha mapema, kijana alipelekwa sasa kwa mentor wake ili aanze kufundishwa. Kuna kuaga na protocols fulani ambapo ukipata mentor mzuri basi inakuwa mnakula mpaka kiapo kabisa. Kuna vitu inatakiwa nyinyi mfanye. Akamwambia familia yangu mimi imetengeneza viongozi wengi kwa miaka na miaka.
Na sasa viongozi hao wamefanya vitu vingi katika nchi.
你若为萧家儿童，
Sasa nataka nikwambie, ikiwa umebahatika kuwa mwanafunzi wangu, ni lazima pia ukumbuke utaratibu wangu.
行走于
Kwanza uwe mtu mnyoofu katika mambo, uwe unatetea watu, yani usimamie haki na usiwe mwoga.
彻儿，
Yani usiwe na majuto juu ya jambo lolote. Basi mtoto akasema mimi nimeelewa na nitafanya hivyo mwalimu. Wazazi wake walikuwa pale wanashuhudia, yuko Chiushi pale, yuko baba yake ambaye basi ni Yanyu, lakini yuko mama yake ambaye ni Yushi.
7 年前，
Mwamba akakamata upanga, akamwambia huu ni upanga ambao nimeutumia vitani na sasa nakupatia wewe leo. Basi kitoto kikapokea upanga ule.
谢师傅。彻儿做一位。
Anasema asante sana mwalimu, na mimi nitakuwa shujaa mkubwa kama wewe.
彻儿
Sasa akamwambia Cha, nisikilize.
英雄，
Kwanza kabisa mimi sio shujaa.
谨记，家为国，
Hebu kumbuka haya maneno. Shujaa anatakiwa kwa lazima aweze kuitetea nchi yake na aweze kuwalinda anaowapenda.
那才是英雄。
彻儿知道。
Basi kitoto kikasema nimeelewa. Wakati huo basi unamuona Yanyu yuko pale anamsupport mke wake vizuri, anaonesha kama hana tatizo lolote na bwana mkubwa Shao Chuyi. Lakini tumeshaona ni mtu mwenye hila yake moyoni mwake. Alikuwa yuko na Crown Prince na wanapanga jinsi ya kummaliza mwamba.
习武之人，
Mara nyingi adui yako ni yule wa karibu yako.
我去马西，
Sasa akaanza kumfundisha, akamwambia kwanza kabisa tukijifunza mafunzo haya inabidi uwe jasiri, uwe mkakamavu.
有一件
Kwa hiyo haya ni mafunzo ya kukufundisha ukakamavu. Kitoto ndo kimeanza kufundishwa hivyo. Wewe tulia, baadaye utakuja kukiona kitakuwa balaa sana. Bonge moja la movie yani.
西药武恩，
Mwambia sasa ukikaa namna hii unatakiwa ujikaze, uhakikishe unajua kuitunza pumzi yako vizuri.
大将军，这些水果，会儿再练吧。
General, nimekuandalia matunda. Unaonaje ukipumzika kidogo? Unaambiwa sasa hivi mwamba Chuyi haendi kambini kutoa training kwa wanajeshi.
师傅你，
Yuko busy anafundisha kitoto cha ex wake.
这是心都忘了，
Sasa imeandaliwa matikiti leo.
给 少夫人吃的。
师傅和娘亲一样亲。
就你嘴甜。
Wakati Chiushi akimuuliza mtoto, vipi, unaonaje? Utampa nani kwanza? Mtoto anasema mimi nawapenda wote. Basi pale akaanza kwanza kumpa mama yake. Lakini basi unamuona General Chuyi, yeye kabla hajala alimlisha kwanza mwanae. Na unaweza kuona kwamba hajui kama ni mtoto wake, lakini wadau au wajuzi wa mambo wanasema damu ni nzito kuliko maji. Wakati yakiendelea yote hayo, mwamba Zhou Yanyu alikuwa anakula chabo nyuma ya nyumba kule, anatazama kila kitu kinachoendelea pale. Inaonekana kilikuwa kinamchoma kile anachokiona, licha ya kwamba anapokuwa pamoja na ile familia waga anaonesha meno muda wote, lakini kumbe vinamtesa.
你写的什么愿望？
Hebu niambie mwalimu, umeandika nini wewe?
赶紧长大，
Nimeandika kwamba natamani ukue haraka ili uje kuwa mrithi wangu. Bwana, unanidanganya. Sasa kakataka kuchungulia.
我看
Akamwambia nimeona jina la mama.
那分明就是希望
Ah, ndio hivyo, kwa kawaida ukitaka watu fulani fulani wawe salama utaandika jina unalotaka. Wewe umeandika nini? Katoto nako kakakataa kuonyesha.
太无聊了，
Unajua kujifunza kama hivi kusoma inachosha sana.
想打瞌睡。
Sijui tupumzike.
师傅我的好徒儿。
Basi kumbe wewe ndio maana si ajabu umekuwa mwanafunzi wangu.
看 你说
Inaonekana upendi kabisa kusoma. Kidogo tena bibie Yunshi akatokea. Yuko na msichana wake wa kazi yule anaitwa Chiushi.
读的，
I mean binti sana anaitwa Yunshi.
让
Msichana wake wa kazi anaitwa Chiushi. Kwa hiyo alipofika pale akakuta wanawasha zile lantern. Hizo wanaziita lantern, mtazamaji. Zinakuwa na karatasi nyeupe, alafu chini kuna kama kitu fulani kama utambi. Unakuwa unawekwa mule chini. Kwa hiyo wenzetu wanakuaga na imani kwamba mnaweza kuandika yale mnayoyataka nyinyi, kama basi yaje kutokea. Alafu baada ya hapo mnaliachia lantern lile liende hewani. Sasa wanasema likienda juu sana, maana yake basi yale mliyoyasema pale yatakuja kufanikiwa. Kitoto kilikuwa kinafurahia, kinasema tupate afya njema na tuwe wenye furaha. Basi dude likaachiwa likaenda juu. Lakini tumeona kwa mara nyingine tena mwamba sasa Zhou Yanyu yuko nyuma ya nyumba tena na kula chabo. Basi unaona General anapokuaga na binti huyu huwa anashindwa kujizuia. Binti akiwa anatazama sasa silimegeuka geuka, akaona limeandikwa upande ule ambao ameandika Chiushi, I mean ameandika Chuyi, Ameandika kwamba nakuwaza Lu Yunxi. Baada ya kuona yale maandishi, kabidi kugeuka na mtazama mshikaji. Unajua bibie, kuna muda kama unashangaa ni kama vile unajua kuwa na wanaume wawili, nahisi kama kuna muda huo inamchanganya. Yaani kama anataka kama kuzama huku hivi, alafu anakumbuka hapana, huyu si mume wangu. Anarudi kwa jamaa yake. Akirudi kwa jamaa yake, mwamba naye hamuachi. Kwa hiyo inakuwa kama sijui inamchanganya hivi. Kama hapo angalia jinsi alivyomwangalia. Alimwangalia kimahaba kweli kweli. Akatazama tena yaliyoandikwa katika ile lantern ile. Akaona kwa kweli sio poa. Kitoto tu kinasema da, imeenda juu kweli kweli. Ameandikwa pale thinking of you Yunxi, na kuwaza na kuwaza wewe Yunxi. Sasa kutokana na hayo matukio, mwamba kumbe vinamuumiza, akaamua kwenda kulewa.
何时能看我一眼？
Hivi hebu niambie, hivi ukiniona kama hivi unaweza ukahisi labda mimi napitia nini?
我一眼。
Sasa anamuuliza mtu ambaye anafanya kazi kwenye baa.
出去。
Hebu toka nje.
好嘞。
Akasema sawa. Mwenetu alikuwa na siku ile alikuwa na hasira sana. Na wakati mwingine tunasema ni stress hizi. Sasa mbele yake akaona pana mtu anayemhudumia. Lakini akimwangalia namna hii, yeye anamuona ni Yun.
云儿，
Akamwambia mimi naitwa Yun. Basi pale alipopatiwa pombe aendelee kunywa, akawa anamtazama binti nani kana kwamba anamuona Yun kabisa, yani Yunxi.
还不让我，你只让我叫你
Lakini sisi tukimuona huyo binti namna hii, tunaona ni kama anafanana tu na Yun, lakini sio Yunxi.
可是我
Basi yule bibi akaanza kujibebisha pale. Mwamba kushikwa kidogo tu, inaonekana ana muda kwelikweli. Basi hali yake ikabadilika pale pale, akaanza kujimwagia mpaka pombe. Sasa mtoto wa Waswahilini si unajua tena, hawaachiagi gepo hawa. Pale pale unaambiwa naye akamweka kwenye 18. Mchizi kunyonywa masikio kidogo tu, akaanza kuongea kikwao.
你就是。
Sasa muangalie jinsi alivyo data pale. Na historia ya huyu jamaa tangu walipokuwa wamekubaliana yeye pamoja na Yunxi ya kwamba basi wataoana na kufanyika malezi ya yule mtoto ambaye basi anatarajiwa kuzaliwa, ambaye sisi tunajua tayari ni mtoto wa Chuyi, ni kwamba huyu jamaa kuna kitu kiliwahi kutokea na huyu jamaa hawezi kufanya jambo. Hawezi kufanyaje? Hawezi kufanya jambo. Yaani hana uwezo. Sasa hiyo lugha ya kiutu uzima ushanielewa. Kwa hiyo tumeona Lady Zhu anachungulia pale. Hii ni kuonesha kwamba mama yuko nyuma ya huo mtego. Yeye ndo kaandaa kila kitu, na yule mtoto wa kike inaonesha aliandaliwa na bi mkubwa hapa. Bibi ni kigagula kweli kweli. Sasa yule msaidizi wake akamwambia, vipi sasa unaona? Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anahudumia pale baa.
放心，死都不会说。
Alishapewa pesa yake. Akaambiwa usiseme popote. Sema bibi, mimi sisemi popote. Sasa upande huu kama kawaida, mwamba kule kaachia gepu. Tunaambiwa wakati mwingine unapokuwa na mke wako jitahidi taidi kidogo, usiachie sana gepu. Sasa angalia mwamba kule yuko anakunywa pombe na tayari ameshaingia kwenye mtego mbaya. Lakini hapa basi mkewe yupo na ex wake huyo anaitwa Shao Chuyi.
将军昨日提起，
Kitoto kinacheza cheza na Chiushi kule. Sasa bibia ikabidi afunguke baada ya yale maneno aliyoyasoma. Sema nina imani unajua kabisa ni nini kilichotokea miaka 7 iliyopita katika eneo la Luoxia Ridge. Mimi binafsi nataka nikwambie ukweli.
好隐瞒的。
Sihitaji tunyamaze tu, yani kana kwamba hakijawahi kutokea chochote. Na nina vitu vingi sitaki kuvificha.
训的时候，
Mimi nilipatiwa taarifa kuhusiana na wewe kuuawa kule. Na hiyo taarifa ilinichanganya kichwa sana.
我最惶恐的，
Nilianza kujipata nina uoga kwelikweli kuhusiana na kesho yangu. Basi jenerali akamsikiliza tu. Anasema nikajiuliza, kwa hiyo nitaendelea kuishi mimi hivyo hivyo mwenyewe? Takuwa hivyo peke yangu tu maisha yangu yote?
那你如何解释带回的猎？
Sasa hebu nikuulize, ile barua ya talaka ile nayo imekuwaje ile?
顺手为之。
Akamwambia hebu nifanyie jambo moja jenerali. Hakumjibu moja kwa moja. Akamwambia mbona sikuelewi?
用父母丢弃，
Akamwambia mimi ni mnyonge tu ambaye nimekuwa kama yatima tangu utoto wangu. Mimi ni mwanamke ambaye nimepitia maumivu ya kila aina. Lakini wewe ulitokea ukaniokoa. Na mama yako alinipenda sana.
身旁
Nilikuwa na tabia njema mbele zake. Lakini nina shaka kidogo juu ya vitu jinsi vinavyokwenda wakati huu.
若无事，
Manake tukinyamaza kama hakuna kilichotokea, sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo basi nipende kusema tu kwamba mimi nitapenda kujilinda zaidi mimi mwenyewe, afya yangu, mwili wangu.
Da, mwamba kusikia vile. Mwanangu huyu jamaa hapendagi kabisa kuongea bila kumkamata huyu bibie. Kamkamata mikono namna hii.
不是这样的人。
Akamwambia ninajua si kusema wewe eti hauumii, hapana. Wewe pia unapitia maumivu makali sana. Sasa kuna muda mtoto wa kike akishikwa na huyu jamaa, yeye anajikuta yeye mwenyewe haelewi.
将军，
Sasa leo kajishtukia, leo kidogo amechomoka. Mwambia nisikilize General.
到的我，
Sijui unanichukuliaje, lakini mimi huyu unayeniona leo si yule uliokuwa unamfikiria au uliyemzoea. Hii kidogo ilimvunja hata yeye nguvu. General hakutegemea kabisa kusikia maneno kama haya. Na leo alikuwa amevaa suti kali sana jamaa.
你从京都回来以后，
Anamwambia tangu uliporudi wewe
与周家的仇恨，
umetaja makosa na maovu mengi yaliyofanywa na familia ya Zhu, lakini hujawahi kuniuliza. Sijui kwa nini hautaki kuniuliza kujua kwa nini wameyafanya yote hayo.
陆云溪
Basi jamaa akakasirika sana.
早就知
Akamwambia kwa hiyo wewe unajua kila kitu, si ndio?
都是
Unajua mambo ya yule mwanamke yule bibi yule, si ndio? Kwamba yeye ndio aliyeharibu familia yangu.
爱兵如刚烈，从不屈，
Mwambia nisikilize General. Nafikiri wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusarenda katika hivi vita.
而畏罪。
Na nataka nikwambie ukweli, wewe hujajiuliza kwa nini mama yako alijiua?
月儿，
Mwambie Yun, hebu nieleze basi una sababu zipi kufanya yote haya?
真无助，告诉我，
Nieleze, labda kuna kitu wewe unakijua na una plani kufanya kitu fulani, lakini mimi uniambii. Mtoto wa kike ameamua kausha, asemi chochote. Kwa hiyo yale mambo ambayo anayafanya kama revenge kwa sasa hivi hataki kuyasema. Basi jamaa akamuuliza, kwa hiyo umepanga kufanya kisasi? Kumwambia mimi namtumikia Lady Zhu kila siku. Kama ningetaka kumlipizia kisasi, si ningeshamwekea sumu?
他早就，
Ningeshamuua siku nyingi sana.
我为什么要等到今时？
Wewe unadhani kwa nini nimesubiria mpaka leo? Sasa anataka kuchomoka hapo, manake jamaa akimshika dada hata sauti inapunguaga eh?
萧楚一，我只想，
Inakuwa kama kuna mtu mwingine ana remote anapunguza sauti. Akamwambia mimi ninachotaka ni kuendelea kuishi, nataka kuishi maisha ya kitajiri, nataka kuishi kwa amani.
我要。
Da, mchizi akawa ni kama haelewi hivi, lakini kashajua kwamba inawezekana Yunshi anajua vitu vingi sana na anaelewa anachofanya, lakini hataki kunyosha maelezo. Unaona kabisa macho yake, jinsi anavyopumua na kila kitu, jinsi anavyoongea, hasira anayotumia wakati wa kuongea, yani vinaonyesha kuna vitu vimekaa kwenye moyo wake, amejaza vitu vingi kifuani. Mwambia okay, unataka kuendelea kuishi sio? Na unataka kuishi maisha ya kitajiri si ndio? Basi sawa, hakuna shida.
萧家的仇我自己会解决。
Basi mimi nitafanya kisasi peke yangu, hakuna haja ya kusaidiana na wewe. Mimi nitapambana mwenyewe tu.
我只想你知道，
Ninachohitaji ni wewe ujue tu kwamba haijalishi utafanya nini, mimi nitaendelea kukulinda wewe siku zote pamoja na mwanao Cha.
维护好你和
Naomba wakati hii episode inaisha, utasikiliza ninachosema mpaka maandishi yote yanaisha. Nitakuelezea kitu kizuri sana kuhusiana na Xiao Chuyi. Ni kwa nini analia hapo. Wakati nimeanza nilielezea kidogo nini kilitokea wakati alipoenda vitani, ilivyosemekana ameuawa kule kwenye vita, na siku 7 baadaye, baada ya taarifa kuja ya msiba, ni nini kilichotokea. Sasa nitakuelezea kule mwishoni ili huku tusikose kinachoendelea, sababu huku inabidi nikutafsirie kila kitu kinachoendelea. Basi ndio hivyo, mwanamama amekaza kwelikweli,
此生我们还能度过这么安宁的一夜。
akaanza kujisemea moyoni mwake ya kwamba mbona mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu, lakini ghafla ukishakuwepo wewe vitu vyote vinabadilika.
你若知晓，定会阻止。
Ninajua nikisema ni nini ninachotaka kufanya lazima utanizuia, kwa hivyo sina namna nyingine. Ndio maana binti anafanya kisirisiri, najua jamaa hata muacha afanye yeye. Haya, sasa tazama hapa, hiki ni kiti ambacho huwa anakikalia Lady Zhu.
少夫人为何在此？
Samahani kidogo, muhusika yuko wapi?
周老，
Tunamtafuta Lady Zhu hapa.
周家主母约二位前来。
Leo mimi ndio muhusika hapa. Kwani mlikuwa mnamtafuta mtu mwingine?
少夫人太过着急，老夫人身体如今尚且康健，
Lady Zhu ni tajiri sana na mpaka mheshimiwa anamtambua.
与陛下不敬。
Sasa tutakuripoti uadhibiwe kwa jinsi ulivyoonyesha utovu wa nidhamu.
20 年腊月20，
Basi bibi akaanzia mbali sana.
周 大人还记得
Akasema, unadhani sijui nini kilichotokea katika karne ya 20?
为何
Enzi ya utawala wa Emperor Yong'an. Unadhani sijui ni kitu gani ambacho Lady Zhu amefanya na nyinyi mkimsaidiana naye? Basi waliposikia vile huyu bibi anajua siri fulani, ikabidi wasogee pale.
是否感染？
Akasema mimi najua kila kitu na kila tukio, matukio yote kwa tarehe na wakati wake pia.
知 晓永安
Wewe umewezaje kuyajua mambo yote hayo?
陆是何人？
Wewe Liu Yuxi, wewe ni nani tunakuuliza?
二位大人莫慌，
Jamani, nisikilizeni kwanza niwaambie.
没点手
Mimi ni binti tu wa kawaida na naishi maisha ya kawaida sana. Sasa kwa nini msiniamini mimi?
安心。
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri ndo niwe mrithi, kama katika kiti hiki niwe kiongozi wa kifamilia. Wanaitaga lady in charge. Sasa anasema yeye ndo anataka kukichukua cheo hicho ambacho ni cheo alichopewa ama kukabidhiwa Lady Zhu. Wakasema afu kweli bwana, unajua Lady Zhu tayari ameshakuwa mzee. Masuala muhimu ya kifamilia hata yajui.
道人吩咐。
少夫人吩咐。
Wale wazee wakakubali kwamba watamtumikia.
大人，
Akasema asanteni sana jamani.
少夫人慢走。
少夫人慢走。
他若一念之差公诸于世，该如何是好？
他想提前上位，
Inabidi tu tukubaliane naye kwa sababu kama sasa kituchomea itakuwaje?
灭他口的人，
Na kama kweli anazijua siri, basi ina maana watu wengi wanaweza wakaangamia katika huu utaratibu tunaofanya kila wakati.
对付楚义保护有位 高权重人多的是，
Maana tuko wengi unajua. Na kuna watu wengine wana madaraka na mamlaka.
他都得完蛋。
Ingawa sasa mwisho wa siku tusipoangalia tunaweza kuingia matatani. Haya ni mambo ambayo walikuwa wanajisemea wao wenyewe kuhusiana na kinachoendelea. Sasa tazama, leo binti aliamua kufunga safari.
少夫人，我们现在就行动。
Unajua tayari tumeshafika mbali sana.
不能 再
Kwa nini unachukua hatua mapema namna hiyo? Kamwambia inabidi tufanye hivyo tu. Kuna wazee nimeshaongea nao, nimewakorofisha.
周
Taarifa zikifika kwa yule mama, inawezekana lolote lile likanipata.
翠西，你先回府等我消息。
Sikiliza Chiushi, wewe utarudi nyumbani mapema na utasubiria ujumbe wangu mimi. Sasa bibie huyu ameshaanza kupanga kuwafikia wazee wengi zaidi, ambapo kama ingekuwa ni kampuni tungesema ni mashareholder ambao hao wanatakiwa wamsupport, yani wampigie kura kwamba huyu ndo anatakiwa kuwa lady in charge.
我记下了，相助，还望不要忘记我等。
Bwana, sisi tuko tayari kukusupport, hatutasahau, lakini tunaomba na wewe usitusahau.
玉打理
Utusaidie kuhakikisha kwamba basi pale utakapokaa katika kiti chako unatukumbuka na sisi.
家的福宝。
Hawa ndo wale ambao wanakulaga fedha za serikali, fedha za umma. Unaambiwa wakishapewa vyeo vile na nini, mwambia mzee bwana, na sisi basi usitusahau. Na sasa fedha wanazopeanaga hawa za chai bwana, hii kahawa ni pesa nyingi sana, burungu.
已经安排一日之内，绝无 可能
Sasa mzee akatoa oda pale, mwambie huyu jamaa ise, fanya hivi, waambie wale jamaa zetu,
传话附近几伙山贼
wanajeshi wetu asili wale porini, huyu bibi asifike mjini, hakikishe porini kule kule wanammaliza.
留情。
Sasa wakati wanasema hayo na kupanga hayo, tena wakifikiria kwa sauti na kuambiana pale, mwamba Shao Chui alikuwa amesikia kila kitu. Kumbe mchizi alikuwa ni vigilante fulani hivi, alikuwa anafuatilia kisirisiri na amesikia mkakati na mpango mzima na kila kitu alichoongea wao pale. Kwa hiyo yuko na farasi anaendelea kufuatilia ile gari nyuma nyuma, lakini kumbe kuna mipango mibaya ambayo walikuwa wameshamwandalia huyu bibi. Sasa yeye anatakaga kufanya vitu peke yake. Jamaa wa farasi alipofika mahali fulani ambapo pamekaribia katika korongo, akafungua lile gari la farasi akaliacha liende katika korongo. Binti akawa ndo anaenda chini sasa kutoka juu kwenda korongoni. Lakini mwamba ilibidi kumwahi haraka sana. Sasa jenerali ni jenerali tu. Kwa kutumia kisu chake angalau kidogo wakawa wameweza kujizuia zuia. Lakini wanafika mahali sasa inabidi sasa waendelee tu kusogea. Na binti akashangaa, huyu ni Chuya. Mwambie usiogope. Usiogope. Sasa hapo tulikobakisha ni padogo tu. Binti akiangalia anaona ni mbali kinoma yani. Lakini mwanajeshi ni mwanajeshi tu. Mwambie uko tayari si ndio? Sasa wewe nishikilie vizuri. Mchizi akajitanguliza mgongo wake chini. Piga uti wa mgongo pale kwenye miamba pale.
Aisee, lile tukio sio la kawaida. Sasa imagine huyu jamaa yeye anamfanyia huyu binti kila wakati mambo kama haya. Atamuokoa, atamsaidia asidhalilishwe, asionewe. Lakini mume wake anakuaga wapi? Sasa tazama hapo mtazamaji. Binti analia kwelikweli akidhani mwamba amekufa. Mwambie usijali, mimi niko poa. Mbona unalia namna hiyo? Hawa kuna mazoezi kule kambini, kuna mambo ya jeshi jeshi. Hawa washazoea kujitupatupa nini. Mtu anapita na kamba umbali mrefu juu, anadondoka, wanajipiga chini. Wameshazoea kabisa. Lakini pia alikuwa anatapika damu. Mwambie hebu acha kunidanganya bwana, ni kweli unatapika damu? Mwambie wewe uko sawa, umeumia popote? Binti anasema sijaumia popote.
了 重创，我们
Inawezekana basi utakuwa umepata maumivu tumboni, inabidi tumuone daktari. Sikiliza, hawa wameandaa jeshi lao, wana jeshi lao la siri. Sasa na wasiwasi watatuzunguka muda sio mrefu. Kabla tujampata daktari, hebu tufanye kwanza mkakati bora kidogo wa jinsi ya kuchomoka hapa.
我来过这儿。
Alafu hapa mimi napajua, nishawahi kupita hapa. Binti akamwambia njia mimi naijua, wewe twende, mimi nifuate mimi. Basi taratibu akaanza kusogea polepole, wanaondoka wanaenda zao maskani. Imeshafika majira ya jioni tayari, na jamaa ameshafika maskani. Basi bibi alikuwa na wasiwasi sana kulingana na tukio lililotokea ile asubuhi ile. Alianguka umbali mrefu sana kutoka juu kule kwenye korongo.
里边请。
Daktari, karibu sana.
表妹，大夫来了。
Binamu yetu yuko hapa. Miaka hiyo madaktari wengi wenye ujuzi wa kufanya matibabu walikuwa ni watu wazima zaidi, ambao hawa wanajua zaidi kuhusiana na mambo ya mitishamba na mambo kama hayo. Baada ya kumpima kuna kitu kikamshangaza. Mwambie Auntie Zeng, sijawahi kuona kitu kama hiki.
很面生啊！
俺是西边庄子来的，和正
Mimi ni ndugu tu wa mbali. Labda nikuulize kidogo, ilitokea kwenye milima huko kidogo kuna vitu fulani vilitokea, akadondoka juu ya kilele cha juu sana, ilikuwa ni mbali sana.
在悬崖跌落。
Labda Auntie Zeng, wewe si unaishi hapa, utaweza kumuelezea vizuri huyu mzee? Sasa huyo mzee kidogo haelewi lugha ya kawaida, anajua kikabila tu. Kwa hiyo Auntie Zeng akawa ni kama vile wanaita mkalimani, anamtafsiria. Yule mzee akasema basi ni sawa, lakini huyu jamaa hakika yuko vizuri sana, mkakamavu
破墙浴血，
多谢大夫。
sana. Damu yake inatembea vizuri na kila kitu kiko sawa. Labda nitampatia tu madawa ya kumsaidia kupunguza maumivu.
啊，那大夫，
Sasa daktari, basi hebu nifuate kidogo. Auntie Zeng akatoka na yule daktari, akampatia chake.
这
Baada ya pale alipokea dawa ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa.
哎，
Hizi ni dawa za maumivu.
说了，我家大郎的命都是您救的。
Binti anampatia Auntie Zeng pia chochote kitu.
金
Auntie Zeng anakataa kabisa, anasema hapana, wewe ni mgeni wetu.
恐有诸多不，这 个钱
Sema nahofia kwamba pengine nitakuwa nimekusumbua. Ungechukua tu pesa hii itakusaidia Auntie Zeng.
东西。
Jamani, basi wewe unamwambia anaamka, anapumzika mapema, asitoke toke nje. Mwamba sasa hiyo anamtazama binti jinsi anavyopambana kwa unajua mapenzi bwana huaga yajifichi. Anamtazama binti jinsi anavyopambana kuhakikisha kwamba yeye yuko
这么看，
我
salama. Kwambia sasa unanishangaa hivyo kwa ajili gani? Hivi nikuulize, mwambia daktari kwamba mimi ni kakako, mimi tangu lini nikawa kakako?
不敢是你的夫君吗？
Je, mimi sio mume wako wewe?
你
Kidogo kasikia panagongwa.
来了来了，
Wewe fungua mlango wewe.
三爷，
Akatokea mtu mmoja anaitwa San. Asa tumekuja kusearch nyumba yenu hapa.
三爷，我们家情况你也知晓，大郎久病不愈。
Samahani kidogo lakini mtu mnayemtafuta hapa hata hayupo.
卖光了，
Tumekuja kuchukua hela zetu, nyie mnajua kabisa.
这都拿不出一锭银子。
Hatuendage nyumbani kule, tunakuja kuchukulia hapa.
让周是 正事。
Tutamkamata yule mwanamke yule. Mnataka kutuchukulia poa sio? Hawa ni watu ambao wanafanya kazi na Lady Zhu.
他们竟和山贼还有勾结。
Na sasa binti anasema siamini, kumbe hawa wakorofi pia walionivamia ni watu waliotumwa na Lady Zhu. Ala mchizi naye akawa anampima joto, binti ni kama joto limebadilika. Mwambia wewe, mbona joto mwili wako una joto sana?
许是惊觉发热，
Labda kwa sababu tu ya ule mshtuko ambao niliupata.
你暂时等老周回来，
Hebu subiri hapa nakuja.
不要，
Ngoja nimuite daktari. Kwambia hapana, hakuna haja ya kufanya hivyo.
我们现在只是寻常，
Mimi na wewe tunatakiwa kuonekana tu ni raia wa kawaida.
反而惹得
Alafu madaktari wa huku wanajua tu kutibu magonjwa ya kawaida. Tusiyakuze. Akamwambia sawa.
我给你打。
Basi lala chini, ngoja nikutafutie maji. Sasa naogopa akilala hapo huyu jamaa achelewi. Kaona anachelewa chelewa, unajua kamanda tena kambeba kamweka juu juu. Mtoto alitoa sauti fulani hivi alivyobebwa.
Umeisikia ile sauti mtazamaji? Da, hatari sana. Mwamba basi alienda mpaka kwenye chungu. Zamani zile mambo ya ndoo sijui nini hamna. Nahifadhi maji kwenye chungu. Kirudi jioni yamekuwa baridi kama vile yamewekwa kwenye friji. Mungu fundi sana. Imagine vitu vinaweza kuwa tu vikawezekana hata bila ya friji. Wewe weka maji kwenye chungu afu uniambie. Ushawahi kupewa maji ya kunywa wewe, maji safi kabisa yaliyohifadhiwa kwenye chungu? Au hujakaa kijijini wewe? Kwa hiyo mtazamaji, miaka 7 iliyopita palitokea rali moja, yani vurugu moja. I mean wakati jeshi kijana Shao Chuyi ameenda jeshini huko, jeshi lake lilizidiwa nguvu, wakauawa wote kabisa, wengine wachache wakakamatwa mateka.
京中的权贵
Jamaa anamwambia unajua, wewe unashindana na watu ambao wana mamlaka na madaraka.
是来做什么的？
Mimi sijui unachotaka yani unajitafutia nini. Akamwambia wewe nisikilize tu ninachokuambia.
本是派了影卫，
Mimi nimewaweka walinzi wangu wa siri, watakuwa wanakulinda kila unapoenda.
也多亏我今日自己来了。
Unajua leo mpaka nafika hapa.
君 多虑了，
Kwambia sikiliza nikwambie, unaongea tu sana tu. Wewe ni woga wako tu, mimi niko sawa.
家门下的人，
Mimi tayari nimeshajua watu ninaopambana nao.
周 家主母早做打算。
Na sasa nimeshakueleza kwamba nataka kuwa kiongozi, nataka kuwa mtu mwenye cheo.
他们又何必伤你呢？
Akamwambia lakini angalia, kwa sababu ni hatari sana. Haya, kama nilivyokuahidi nitakueleza kuanzia hapa kuhusiana na kisa cha huyu jamaa na kukumbusha tu kwa sababu nilikielezea tangu episode ya pili, lakini naelekea tena kurudia ili uweze kukumbuka. Huyu Shao Chuyi ni Grand General. Yeye ni mwanajeshi ambaye anapambania au kuipigania nchi yake. Sasa amepandishwa cheo, sasa hivi amekuwa Grand General. Maana yake cheo chake amekuwa kimewekwa au kimepewa mamlaka ya hali ya juu sana katika jeshi, kwamba sasa hivi yuko juu ya majenerali wengine wote. Lakini pia amepewa cheo kingine ambacho kinaitwa jenerali wa jeshi la farasi, General of Cavalry. Ni cheo cha kijeshi ambacho kinamaanisha kwamba huyu ni afisa ambaye anaongoza kikosi cha wanajeshi wale wapanda farasi ndani ya jeshi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika mambo ya kihistoria ya jeshi zamani hizo. Kipindi hiki unaona ni vifaru vinatangulia mbele au ndege. Basi ni sawa na jinsi ilivyokuwa zamani kwa vikosi ambavyo basi vilikuwa ni vikosi vya farasi. Sasa kwa wenzetu tumeona wakituonesha mara nyingi wanapoenda katika kupigana na nini. Tumeona mara nyingi kwa kawaida wanatuonesha kwamba ni vikosi ambavyo mara nyingi wanatumia farasi. Sasa walipoenda miaka 7 huko kupigana, wanajeshi wengi sana waliuawa katika eneo moja linaitwa Luoxia Ridge. Wachache waliobaki kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kupigana na adui zao, wakachukuliwa mateka, wakapelekwa utumwani. Sasa wengi sana walikufa na njaa kwa sababu wengi hawakuwa vizuri. Huyu jamaa Shao Chuyi yeye peke yake tu akaweza kusurvive, alikuwa very strong. Bado hatujaonyeshwa aliwezaje kuchomoka akashinda kutoka katika kundi hilo kubwa ambalo liliwazidi wengi, ila yeye mwenyewe akaweza kumanage. Lakini taarifa ilirudi sasa, iliporudi uraiani katika nchi yao ikasemekana kwamba Shao Chuyi na yeye pia amekufa. Sasa kipindi hicho kamwacha huyu mwanamke Lu Yunxi akiwa mjamzito, lakini mimba ilikuwa bado changa, kwa hiyo hata bibi naye alikuwa hajui kama yeye ni mjamzito. Sasa kuna vitu vikatokea siku 7 baada ya hiyo taarifa ya kwamba Shao Chuyi amefia vitani. Jambo la kwanza, familia ya Shao Chuyi ilikamatwa kwa tuhuma, yani walipewa kesi ya ubadhirifu wa mali. Umeelewa? Jambo la pili, mjomba wake na Shao Chuyi akauawa. Jambo la tatu, shangazi yake na Shao Chuyi, I mean mama yake na Shao Chuyi alifariki kwenye ajali mbaya sana ya moto. Umeona eh? Sasa inavyosemekana, haya matukio yote yaliyotokea baada ya taarifa ya kufa kwa Shao Chuyi ni matukio yaliyosababishwa na mwanamke yule kigagula anaitwa Lady Su. Tunapomzungumzia baba yake na Shao Chuyi, tunamzungumzia kaka yake na Lady Su. Si unajua shangazi anakuwa ni nani? Ni dada ama mdogo nafikiri, mdogo wa baba. Kwa hiyo basi pia vyote vinaweza ku make sense kwamba ni shangazi. Kwa hiyo huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Zhou Yajun ni binamu wa mwamba huyo anaitwa Shao Chuyi. Mpaka hapo umeelewa? Wakati yule mama anakufa kwenye ajali ya moto, mama yake na Shao Chuyi, Alimkabidhi mwanaye ambaye ni mkwewe Yunshi kuolewa na binamu ambaye ndio huyo Yan Yu. Mpaka hapo sasa umeshaelewa. Tutakutana kwenye episode ya 12 kwa mwendelezo.